Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kuapisha mabalozi 6 watakaowakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali duniani, ambapo mbali na kuwataka kudumisha mahusiano baina ya Tanzania na nchi hizo, ameongeza kuwa itakuwa ni fedheha endapo katika kipindi chao chote cha uwakilishi patakosekana matunda ya kukumbukwa katika taifa.
Itasikitisha sana mtu naenda unakuwa balozi mahali fulani, mwaka wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu unapita, mpaka hata yote inapita. Ukiulizwa kuna kitu gani ambacho nchi yako Tanzania ilifaidi kwa kuwa tu wewe umekuwa balozi katika nchi fulani, kikikosekana hata kimoja, itakuwa ni fedheha kwanza kwa yule aliyekuteua kwa niaba ya Watanzania, lakini ni fedheha kwa Watanzania wote, lakini pia ni fedheha kwako ambaye kwa kipindi hicho chote umekaa kule na hukuleta matunda yoyote katika nchi yetu. Na ndiyo maana mnaitwa waheshimiwa mabalozi, excellencies. Ninyi ni kwa niaba ya Watanzania wote.
Wakizungumza mara baada ya kuapishwa mabalozi hao, akiwemo Dr. Emmanuel Nchimbi anayewakilisha Tanzania nchini Brazil, wamesema watatumia fursa zilizopo katika mataifa wanayokwenda ili kuiwezesha Tanzania kufikia azma ya kuwa Tanzania ya viwanda kama ilivyo azma ya serikali ya awamu ya 5, hususan katika sekta ya viwanda, gesi na mafuta.
Kwa kuwa rais anataka tuwe na nchi yenye viwanda, na kwa bahati nzuri nchi aliyonipeleka ni katika nchi ya sita kwa uchumi mkubwa duniani, na haiwezi kuwa nchi ya sita kwa uchumi mkubwa kama haina ujuzi wa kutosha katika viwanda. Kwa nadhani jambo kubwa ambalo tunalo ni kuona tunanufaika vipi na teknolojia ya hali ya juu ambayo Brazil wanayo.
Focus yangu itakuwa ni kutafuta fursa za mitaji, fursa za elimu, fursa za teknolojia, uwekezaji. Tunaongelea sasa hivi nchi ya uchumi wa viwanda, kwa hiyo tutakuwa na kazi kubwa ya kuvutia viwanda kutoka China, vyote viwanda vikubwa na viwanda vidogo.
Mabalozi walioapishwa katika hafla iliyohudhuriwa pia na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ni pamoja na Balozi Dr. James Msekela ambaye anaiwakilisha Tanzania Geneva katika Umoja wa Mataifa, Balozi Mbelwa Kairuki China, Balozi George Madafa Italia, Balozi Emmanuel Nchimbi Brazil, Balozi Fatma Rajab Qatar na Profesa Elizabeth Kiondo Uturuki.